Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nimejifunza jinsi ya kuongozwa na Roho katika kujifundisha kwangu. Najifunza hadi pale ninapohisi ni kama nimejaa tele. Halafu naenda nikimtumaini Mungu kwamba atatoa nje kile alichonisaidia kuweka hapo ndani. Natayarisha mfululizo unaoitwa Hakuna Silaha Itengenezwayo Juu Yako Itafanikiwa. Isaya 54:17, tutaisoma tena. Hakuna silaha itengenezwayo juu yako itafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Hii ndiyo amani, haki, usalama na ushindi dhidi ya upinzani. Tunaona mambo manne hapa: amani, haki, usalama na ushindi dhidi ya upinzani ndiyo urithi wetu, au ndicho tulichorithi kutoka kwa Yesu Kristo. Unajua, urithi ni kitu kikubwa. Mimi sikurithi chochote kutoka kwa wazazi wangu kwa sababu hawakuwa na chochote kwa yeyote kurithi. Nilishia kuwatunza mimi, lakini watu wanapopata urithi linakuwa jambo la kushangaza kwamba kwa ghafla unapakuliwa wewe kile ambacho mtu mwingine alifanyia kazi maisha yake yote. Hilo lazima ni jambo zuri sana. Na iwapo utafikia kurithi chochote kutoka kwa yeyote, lazima ufurahie hilo sana. Tumerithi kila kitu ambacho Yesu amefanyia kazi na kukifia. Kila kitu. Jamani, kila kitu. Hebu tafakari tu kwa dakika moja kwamba wakati aliponing'inia pale msalabani, alichukua dhambi za ulimwengu mzima juu yake mwenyewe. Alilipia deni ambalo tulikuwa tunadaiwa. Na sasa hatupaswi kubeba fedheha hiyo tena, shutuma, makosa, lawama za dhambi. Lakini Biblia inatuambia kwamba tunaweza kupata kitu kingine. Tunaweza kupata amani. Tunaweza kupata haki. Tunaweza kuwa salama na wenye ujasiri. Wangapi wenu wanahitaji zaidi kidogo ya hayo? Na tunaweza kushinda juu ya upinzani. Sisi ni zaidi ya washindi. Hatupaswi kuwa na hofu ya shida. Hatupaswi hata kuwa na hofu ya kile kitakachofanyika duniani leo hii. Mimi siogopi hayo. Siogopi hayo. Mungu yuko upande wetu na atatusaidia na kututunza sisi. Na ikiwa hiki ndicho kizazi tunachoishi, basi Mungu ametutayarisha na tunaweza kushughulikia lolote litakalokuja. Iwapo hatungeweza kulishughulikia, Mungu angetufanya sisi tuzaliwe katika kizazi kingine. Yeye hata huteua na kuchagua kipindi cha wakati utakaoishi. Amen. Amani, haki, usalama, ushindi dhidi ya upinzani ni urithi wa watumishi wa Bwana. Na napenda hiyo nyongeza, wale ambao ndani yao mtumishi mkamilifu wa Bwana anazalishwa. Kwa hiyo ahadi hizi hazikuwekewa watu ambao huenda na kukaa kwa benchi kanisani mara 3 au 4 kwa mwaka na kujiita Wakristo. Lakini ahadi hizi zimewekewa watu waliojitolea na wenye mioyo ya dhati ambao kwa hakika wanafanya kazi na Roho Mtakatifu. Hawaingii katika matendo ya mwili, lakini wanashirikiana na kufanya kazi na Roho Mtakatifu, kuruhusu kile Yesu alichofanya ndani yao kama kipaji cha bure kifanyiwe kazi kupitia kwao, ili ulimwengu uweze kuona jinsi Yesu alivyo kwa kweli. Amen. Unaelewa hayo? Yesu huja na kufanya kama upakuzi mtakatifu ndani yetu. Punde tu unapompokea Kristo kama Mwokozi wako, mambo haya yote ya ajabu yanawekwa ndani ya roho yako. Wewe ni roho, una nafsi na unaishi katika mwili. Ukijiangalia kwenye kioo unaona tu mwili wako, lakini kumbe kuna mengi zaidi kwetu kuliko hayo tu tunayoona.
Kuna mawazo, hisia, mihemko, nia na hamu na mambo yote haya ambayo hufanyika ndani yetu ambayo watu hawayaoni. Na hata ndani kabisa zaidi ya hapo ni mtu wetu wa kiroho. Na hapo ndipo tunapopata ufunuo kutoka kwa Mungu. Hisi, hapo ndipo dhamiri yetu inapofanyia kazi, hapo ndipo tunapokuwa na ushirika na Mungu, hapo ndipo tunaposikia kutoka kwa Mungu, tunapoongozwa na Roho. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ajabu yanaendelea ndani yako ambayo huyaoni unapojiangalia kwa kioo. Na Biblia inatuambia katika Yohana wa kwanza 3 kifungu cha 9 kwamba tunapozaliwa mara ya pili tunapokea mbegu ya kiungu ya Mungu Mwenyezi. Hivyo ndivyo Biblia toleo la Amplified inavyosema. Kwa hiyo ikiwa unayaweza haya, tunapata ujauzito na Mungu na uungu. Na unaona, mnanitazama kama kitu kisichokuwa cha kawaida. Naam, sote tunajua mbegu hii ni nini. Ni kile kinachotokea wakati mume anapopanda mbegu yake katika nyumba ya uzazi ya mkewe. Sasa roho zetu ni kama nyumba zetu za uzazi. Na Yohana wa kwanza 3:9 inasema kwamba kumepandwa ndani yetu mbegu ya kiungu ya Mungu Mwenyezi, na hatuwezi kuendelea kama kawaida kwa kusudi kutenda dhambi, kwa sababu asili ya Mungu iko ndani yetu. Sidhani mnaniamini. Haya, sawa. Haya hapa, hakuna aliyezaliwa na Mungu ambaye hutenda dhambi kwa kusudi, kwa kujua na kama kawaida. Hiyo haimaanishi kwamba sisi hatutendi dhambi, lakini nasema kwamba huwezi kutosheka kukaa tu na mtindo wa maisha wa kutenda dhambi na usibadilike kamwe, na kama kawaida ukiwa na ufahamu wako, uwe najua nafanya dhambi na sijali. Huwezi kufanya hivyo, kwa maana asili ya Mungu inakaa ndani yako, kanuni yake ya maisha, mbegu ya kiungu inabaki daima ndani yako, na huwezi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu umezaliwa na Mungu. Kwa hiyo wangapi wenu wanajua kinachotokea wakati mwanamke anaposhika mimba? Kwanza kabisa anakuwa na msisimuko wa ajabu na utangaza nina mimba. Na unaona ni kama sasa huonekani kama una mimba. Naam, hayo ni kama ndio yanayotokea kwa mtoto aliyezaliwa hivi karibuni, muamini aliyezaliwa mara ya pili. Ni kama anafurahia sana kwa sababu dhambi zake zimesamehewa na amepata mambo hayo yote. Na unaona ni kama sioni mabadiliko yoyote. Amen. Na wakati mwingine kile ninachofanya, hata sikuwa nimepanga kuelekea upande huo, lakini wakati mwingine kile nitakachofanya ni kwamba nitaleta wanawake kadhaa wajawazito jukwani ambao wana ujauzito wa viwango tofauti. Na kwa hiyo unamchukua mama mwembamba mwenye uzani wa pauni 93 ambaye anasema na mimba miezi 4 na huoni chochote. Halafu unapata mwingine ambaye pengine ana mimba miezi 6 na ni kama unaona, naam, ndio. Na halafu wa miezi 7, miezi 8 na miezi 9, na pengine mwingine ambaye amepitisha muda wake wa kujifungua, si ndio? Sasa angalia, unapoendelea kutembea na Mungu utaendelea, sasa nisikizeni, utaendelea kuzaa uungu. Hampendi hilo? Utaendelea kuzaa zaidi na zaidi ya sifa za hulka ya Yesu. Yeye yuko ndani yetu, na kamwe hangetarajia tuwe kama yeye kama hakutuandaa na kila kitu ambacho tunahitaji kufanyia hivyo. Ingekuwa upuzi mtupu kusema sasa enda ukatende yale yaliyo haki, kama kwanza hangetupatia haki. Hangeweza kusema iweni watakatifu kama hangetupatia mbegu ya utakatifu ndani yetu. Kwa hiyo hebu nikwambie tu jambo, mpenda mwamini mzuri uliyezaliwa mara ya pili. Tayari uko na kila kitu unachohitaji ndani yako. Wengine wenu hamna uhakika, ni kama mnaona Hapana, mko na kila kitu, mko nacho, kiko ndani yako, lakini kwa mfano wa mbegu. Kwa mara nyingine tena, wakati mwanamke anaposhika mimba, mbegu imepandwa ndani yake, na mbegu hiyo inastahili kutunzwa vilivyo, kutunzwa, kulelewa na kuruhusiwa ikue. Naam, tuko na mbegu ya Mungu Mwenyezi ndani yetu, na tunapoinyunyizia maji mbegu hii na neno la Mungu, jamani, na tunapopata jua la haki likituangazia na tukishikilia kidogo kidogo sifa za hulka za kiungu ambazo Mungu ameweka ndani yetu, tunda la Roho, imani, vitu vyote ambavyo Mungu amewekeza ndani yetu vinakuwa vikubwa kidogo, vikubwa kidogo, vikubwa kidogo, vikubwa kidogo, na halafu unafikia kujifungua. Sasa yeyote aliyewahi kuzaa anajua kwamba wakati mwingine hilo si jambo la urahisi. Amen.
Hata kama mume, namaanisha najua kama mume hujazaa, lakini kwa kweli umeona mtu akijifungua au umeona kipindi kwenye runinga na unajiuliza kwani mayowe haya yote ni ya nini? Naam. Hebu nikwambie. Na kusema kweli mimi nafanya tu ulinganisho hapa. Wakati mwingine kumruhusu Mungu atubadilishe tuwe kila anachotaka tuwe, kuna uchungu fulani, kuna hali ya kutopendezwa. Na wakati mwingine lazima usukume. Amen. Lakini nakwambia tu kwamba mara ukishampata mtoto, angalia wakati ulipokuwa leba ni kama unasema sitafanya hivi tena kamwe. Namaanisha wakati huu unamchukia mumeo aliyekupa ujauzito, ni kama unasema yaani ulinifanyia hivi mimi, kamwe sitafanya hivi tena. Sasa unajua nyinyi watu wa leo hii mko na hizi dawa za kufisha ganzi na mambo kama hayo kiasi cha kwamba hamhisi uchungu wowote, lakini hatukupata hizo wakati nilipozaa watoto wangu. Hebu nikwambie, namaanisha hata wangemruhusu mume ndani ya chumba cha leba na alafu Deva angesema tumepata mtoto na mimi ni kama hatukupata chochote. Oh. Mtoto wangu wa mwisho wa kiume alipungukiwa na aunsi moja afikishe uzito wa pauni 10. Hatukuwa na la kufanya. Na unajua unaweza kufikiria kwamba huwezi kuvumilia uchungu huo, lakini mtoto anapopatikana ni kama oh, kumbe haikuwa bure. Na unajua nikiangalia nyuma maisha yangu mwenyewe, unajua kwa hakika naweza kuelewa kwa nini nilipitia yale niliyopitia kama mtoto au yale ambayo wengi wenu wamepitia maishani mwao. Kuna mambo tofauti ambayo tulikumbana nayo. Namaanisha nilipitia hali ya machafuko sana kutoka pale nilipokuwa hadi hapa nilipo saa hii. Ingekuwa upuzi kwangu mimi kusimama hapa mbele yenu na kuambia kwamba mambo yalikuwa rahisi kwa sababu hayakuwa rahisi. Lakini mwenzangu, haikuwa bure. Jamani, haikuwa bure. Kwa hiyo nataka tu kukupatia himizo fupi asubuhi ya leo, usikate tamaa. Endelea kumwagilia maji mbegu yako. Endelea kuwa na muda na Mungu. Hebu hilo jua likuangazie. Kuwa mwenye subira. Unajua nilibeba mimba za watoto wangu kupita ule wakati wa kujifungua. Na wengine wenu mnahisi kana kwamba mmepitisha wakati wa kujifungua. Mnahisi kana kwamba mmebeba mimba kwa muda mrefu zaidi. Kuna chochote ambacho kinaweza kubadilika kweli? Naweza kweli kuona ahadi ambazo nahisi kwamba Mungu amenipa? Ndiyo, lakini mambo mengine huchukua muda mrefu zaidi kuliko mengine. Hakuna daktari hata mmoja ambaye aliweza kunielezea kwa nini nilibeba mimba za watoto wangu kwa karibu miezi 10. Kila mmoja wao. Wiki 4.5 au wiki 3.5 ndio muda mfupi kabisa ambao nilichelewa kujifungua mtoto wangu yeyote, na huyo alikuwa Sandra. Mmoja wao alichelewa kwa karibu wiki 6. Sasa siku hizi hawezi kukuruhusu kufanya hivyo, lakini huko nyuma wakati ule madaktari walisema mtoto atazaliwa akiwa tayari. Namaanisha nilikuwa nimefungasha nguo zangu muda mrefu sana tayari kwenda hospitali, hivi kwamba ilinibidi nizifungue tena, nizifue na kuzifungasha tena. Hata walinichukua wakanipeleka hospitali na kujaribu kuniamshia uchungu wa uzazi, na wakati mwingine tunafanya hivyo pia, si ndio? Tunasema lazima haya yafanyike. Oh. Jamani, unajua jinsi mambo yalivyo. Lazima niwe na subira, nitakuwa mtu mzuri, nitachunga ulimi wangu, nitawaza mawazo mazuri zaidi, sitakuwa na ubinafsi. Ilibidi wanirudishe nyumbani. Yote niliyokuwa nayo ilikuwa ni uchungu wa uzazi tu, hakukuwa na mtoto. Nyote mnanielewa? Na kwa hiyo tunajaribu na kujaribu na kujaribu na kujaribu na kujaribu. Lakini jambo tunaloshindwa kufanya mara nyingi ni kuamini tu. Unaona, kama naweza kukufanya uamini kile ninachosema, ama ikiwa Mungu anaweza kukufanya uamini, pengine nisingeweza kukwambia ufanye chochote, lakini ikiwa Mungu anaweza kukufanya uamini kwamba tayari una kila kitu ndani yako ambacho unahitaji na akufanye ujione vile anavyokuona. Unajua lengo langu ni nini leo? Nataka utoke hapo ukiwa unahisi vyema zaidi kuhusu wewe mwenyewe. Nataka utoke hapa ukijiona mwenyewe kama vile Mungu anavyokuona, ukiwa na matumaini juu yako wewe mwenyewe ambayo Mungu anayo kwako, ukiwa na imani ndani yako ambayo Mungu anayo kwako, na kukubaliana na Mungu kwamba unaweza na utakuwa na utafanya kila kitu ambacho unaweza kuwa na unaweza kukifanya. Hebu niwaambie jambo, hakuna kitu maishani ambacho ni sawa.
Hakuna unachohisi kuwa sawa, hakuna kinachofanya kazi kwa njia ya sawa hadi pale utakapojua ya kwamba uko sawa. Asante kwa hilo jambo moja dogo. Ni kama, na mimi sizungumzi kuhusu kuandika maoni yako yote, na unajua ukiandika kila kitu unafikiria na ukiandika kila kitu unasema. Sizungumzi kuhusu hayo, nazungumza hadi pale utakapojua kwamba uko sawa na Mungu. Na hebu nikwambie jambo, tunapojua kwamba tuko sawa kwa Mungu, namaanisha unajua kweli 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 kwamba Mungu anatupenda na kwamba tuko sawa kwake na kwamba ana mahali ambapo ametutayarishia sisi. Unaweza kustahimili hali ya kukataliwa na watu wengine. Unaweza kustahimili ukosoaji wao na hukumu yao, kwa sababu thamani yako na umuhimu wako havifunganishwi na vile watu wengine wanavyofikiria. Na sisemi kwamba hayo hayaumizi, lakini ninachosema ni kwamba si lazima ya kutoe nje na ya kusambaratishe maishani na kukufanya uwe umeshindwa na uwe taabani maisha yako yote. Hakuna kitakachokuwa sawa maishani hadi pale utakapojua kwamba uko sawa na Mungu. Kuwa sawa na Mungu si kumaanisha kuwa sawa katika matendo yako yote. Sifanyi kila kitu sawa, lakini najua kwamba niko sawa na Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Nimepokea hayo kwa imani na yamekuwa sehemu yangu kwa muda mrefu sana sasa, kiasi cha kwamba ni kama nayaamini kweli kweli. Si kwamba nakiri hayo tu, hata siyafikiri. Mimi si, yani naamini kweli kweli kwamba Mungu hajanikasirikia leo hii. Namaanisha hakika naamini kwamba yeye ananipenda. Na naamini kwa hakika kwamba anakupenda hata wewe. Kwa kweli naamini hayo. Mungu hajakukasirikia leo hii. Hey, lakini Joyce, wewe hujui yale niliyofanya kabla sijafika hapa. Hebu nikwambie jambo, kama unajuta kwamba ulifanya dhambi, Biblia inasema kwamba punde tu tunapotubu dhambi zetu, Mungu huziondoa mbali kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, na hazikumbuki tena. Na napenda vile maandiko yanavyosema katika Waebrania mlango wa 10 kwamba yeye amekuwa dhabihu ya mwisho ambayo ingehitajika kulipia dhambi zetu. Alilipia dhambi mara moja pekee. Kila mtu anategemea hilo na kamwe halitafanyika tena, na kwamba hakuna la ziada. Sasa elewa haya, hakuna dhabihu nyingine ya kutolewa kuwa ondoleo la dhambi. Unajua hili linamaanisha nini? Ninapotenda dhambi sihitaji kutoa dhabihu. Yesu tayari ametolewa kama dhabihu. Kimoja chapo cha vitu nilivyopoteza kwa miaka mingi ni furaha. Nilihisi kwa hakika kwamba sikustahili kufurahia chochote. Watu wanapoteza maombi, hawaombi, ama wakiomba wanaomba maombi ya uoga, hawaombi maombi ya ujasiri. Watu wanapoteza wakifikiria kwamba Mungu anaweza kuwatumia katika huduma yoyote, ingawa hawakuwa wazuri kwa chochote wakati wote. Sasa hebu nikwambie jambo, kama ungeona hali niliyokuwa nayo wakati nilipoanza kwa mara ya kwanza kufundisha mafunzo yangu ya kwanza ya Biblia, yani ungekuwa ukisema huu kwa kweli ni upumbavu mtupu. Namaanisha wewe umeshanisikia nikisema hadithi hii, lakini nilianza kufundisha Biblia nikiwa navaa suruali fupi na kupulizia mafundo ya moshi kwenye nyuso za watu. Nilifanya hivyo, yani mpendwa, fupi kiasi nilichoweza kupata. Angalia, kusema kweli mbele za Mungu sikujua kitu kizuri zaidi cha kufanya. Na nilienda kanisani kila wakati, rafiki zangu wote walifanya hivyo. Namaanisha mchungaji wangu alivuta sigara, mimi nikavuta sigara pia. Unajua hakukuwa na makosa yote kuhusu jambo hilo. Sasa baada ya muda mfupi Mungu alianza kunisadikisha, na nisingeweza kukosa kumtii yeye na nisitupilie mbali hayo. Sio kwa sababu hayo ni mabaya zaidi kuliko kula kupita kiasi au mambo mengine mengi. Kwa vile tunazungumzia tu kuhusu kutosababisha uharibifu kwa miili yetu. Sijui kwa nini Wakristo wamezua haya mambo makubwa matatu: uvutaji sigara, kulaani, kunywa pombe. Ni kama kusema sasa wewe unalaani, unavuta sigara, unakunywa pombe. Bwana tuhurumie.
Siku moja niliingia kwenye duka pamoja na rafiki yangu. Kuna yote kati yenu anayemfahamu Christine Kane? Haya, sawa. Sasa tumekuwa marafiki kwa miaka 20 ya kipekee na yeye huniita mama yake wa kiroho. Kwa hiyo yeye na mimi tulienda kununua vitu siku moja, na tuliingia kwenye duka fulani na tukakutana na msichana ambaye alituuliza kama tunafanya kazi gani jijini. Tulisema tulikuwa hapo jijini kuhudhuria semina ya Kikristo, na alisema mimi pia ni mtu wa kiroho. Sasa unajua, punde tu mtu anaponiambia kwamba yeye ni wa kiroho anaanza kuwa na mashaka. Ni kama najiuliza sasa hiyo ndio kusema nini? Unajua, unaposema wewe ni wa kiroho. Na kwa hiyo unajua, Chris ni mwinjilisti halisi na mimi ni mwalimu zaidi. Na kwa hiyo Chris akaanza kumwambia mambo tofauti yeye, na kwa ghafla yule msichana aliropokwa neno hili baya sana la laana, na namaanisha mojawapo ya maneno makubwa, na akasema samahani, lakini akasema unajua nini? Alisema nadhani hata Mungu hulaani wakati mwingine. Haya, sasa angalia, umefanya kama yale niliyofanya. Na kwa hivyo niliinamia kaunta hapo, nikawa natetea hadhi ya Mungu. Kwa hiyo niliinuka na nikainamia kaunta na nikasema Mungu halaani. Na Chris akainamia mbele zaidi hapo na akasema lakini anawapenda hata watu wanaolaani. Na baadaye Mungu akanihimiza ndani ya moyo wangu akasema, nyinyi mlikuwa mnajaribu kumsafisha samaki hata kabla hamjamnasa bado. Kwa hiyo tunakutana na mambo kama hayo ambayo unajua, hayo jamani, ukilaani, ukinywa pombe, ukivuta sigara, ulo. Sasa nakwambia nilianza kufundisha Biblia na nilikuwa na upako nilipokuwa napuliza moshi wa sigara kwenye nyuso za watu, lakini Mungu alipoanza kunisadikisha kwamba ilikuwa ni makosa, hapo akanipatia neema ya kuacha. Sasa kama ningekuwa bado nafanya hivyo na nikijua kwamba haitoi picha nzuri, si vizuri kwangu hata kidogo. Unajua, ukitaka kutumiwa na Mungu kuna mambo ambayo huwezi kuendelea kuyafanya kwa sababu watu kamwe hawatakuelewa kwa kufanya hayo. Na kwa hivyo lazima tuishi kwa kufuata mtindo fulani wa maisha, maisha ya kujitenga, maisha ya kujitolea, ili uwe unaweza kutumiwa na Mungu. Lakini ninachosema ni kwamba Mungu atakuchukua kutoka pale ulipo na kukusaidia ufikie pale unapohitaji kuwa, ikiwa uko tayari kwenda safari hiyo pamoja na yeye. Amen. Sasa ili uweze kujua tu, sivai suruali fupi tena na sivuti sigara na silani watu. Na kwa hiyo kama una wasiwasi kwamba Mungu hawezi kukutumia kwa sababu hujakamilika bado, basi unachofanya ni kwamba unapoteza kitu ambacho tayari Yesu amekilipia, na Ibilisi hufurahia hilo. Wewe si kitu cha kushangaza kwa Mungu. Alijua alichokuwa anapata tangu alipokualika uwe na uhusiano na yeye. Amen. Hata sikuwa na habari kwamba wanawake hawakustahili kufundisha hadi watu walipoanza kuniambia. Na si kwamba kwa kweli hawastahili kufundisha, lakini namaanisha nilikuwa tayari nimeanza kufundisha mafunzo ya Biblia na yalikuwa yamefana sana, na mtu fulani akaniambia, sasa huruhusiwi kufanya hivyo, wewe ni mwanamke. Nilisema, Mungu, mimi ni mwanamke, sistahili kufanya hivi, mimi ni mwanamke. Naye akasema, sawa, mimi najua hilo. Mimi najua hilo. Najua Paulo alikuwa na mambo ambayo alisema na mengi ya hayo yalikuwa ya kimila, lakini Yesu alisema hakuna mume wala mke, hakuna tena Myahudi wala Myunani, lakini sote ni kitu kimoja ndani ya Kristo. Na nawaambia ninyi, ikiwa wanawake hawawezi kutumiwa na Mungu, basi tuko shidani, kwa sababu nikwambie nini, wanawake wanainuka kwa nguvu sana leo hii. Na si jambo baya. Hakuna kitakachokuwa sawa maishani mwako hadi pale utakapojua kwamba uko sawa na Mungu kupitia kwa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.